Bwana Yesu asifiwe, wateule wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ni mwema kila wakati. Mungu anatusaidia na yeye ndio ngao yetu, ndio jemedari wetu. Tunamshukuru Mungu kwa mapenzi yake, ametuwezesha siku ya leo tukaweze kujifundisha neno la Mungu. Roho wa Mungu ananena nasi na anatufundisha. Tualike Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, samehe wadeni wetu kama sisi nasi tunavyosamehe wadeni wetu, situtie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Bwana Yesu, tunanyenyekea chini ya miguu yako, sisi ni watenda dhambi, tunatubu Bwana, tusamehe, tuoshe Bwana, tusafishe kwa damu ya Yesu Kristo, ondoa maovu ndani yetu, ondoa uchafu, ondoa takataka. Imefika ni wakati wa neno lako Bwana, tufundishe neno lako. Mimina Roho Mtakatifu ndani yetu, akatufundishe neno lako Bwana Yesu. Neno lako tunapolisikiza Bwana Yesu, wasikilizaji wanaposikiza neno lako likaingie ndani ya mioyo kila mmoja, likatujenge, likazae matunda ndani yetu. Sema na kila mmoja Bwana Yesu. Bwana ukanifiche, sionekane nimebanika na wewe. Tahiri kinywa changu Bwana Yesu. Iwe ni wewe Yesu unanena nasi, unanena nami, unanena na kila roho mahali hapa. Karibu Roho wa Bwana, karibu Roho Mtakatifu. Chukua nafasi ukatawale, ukajitukuze. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amina. Asante Yesu. Mungu atukuzwe tena, wateule wa Mungu. Ujumbe wetu wa leo inasema kwamba Mkristo amka, mtoto anaharibika. Tutasoma Mithali mlango wa 22 mstari wa 6 inasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Bwana Yesu asifiwe tena. Mungu ananena na sisi wateule wa Mungu. Wewe Mkristo ambao umeokoka, wewe Mkristo ambao unampenda Yesu, wewe Mkristo ambao unamtafuta Mungu katika roho na kweli. Mungu ananena na wewe mzazi, ananena na sisi, anatuambia kwamba tumlee mtoto kwa njia impasavyo. Tunapolea mtoto kwa njia za Mungu, hata acha njia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe tena. Ukisoma hiyo Mithali mlango 22 mstari wa 15 inasema, ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adabu itaufukuzia mbali. Bwana Yesu atukuzwe tena. Mungu atukuzwe. Hapa neno la Mungu inatuambia ujinga imefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adabu itaifukuzia mbali. Tutalea watoto wetu kwa kuwafundisha neno la Mungu. Fundisha mtoto wako neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Fundisha mtoto wako neno la Mungu. Na nunulia mtoto wako Biblia. Usiseme huyu ni mtoto mdogo hajui lolote. Mungu alikubariki nao watoto ili uwafundishe njia za Mungu, na hizo ni roho ambayo Mungu anakudai kwako. Usipowafundisha kujua Yesu ni nani, damu yao itakuwa juu yako kama wewe mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Fimbo itaondoa ujinga kwa mtoto. Unapomfundisha mtoto neno la Mungu, atajua dhambi ni nini, atajua kuepukana na maovu, na wala shetani hatampata. Bwana Yesu asifiwe. Na pia unapotumia fimbo ya kawaida kumwadhibu mtoto pia sio dhambi. Bwana Yesu atukuzwe. Tunaenda kusoma neno la Mungu. Waefeso mlango wa 6 mstari ni wa 4 inasema, Nanyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe tena. Yesu anataka, Mungu anataka wewe Mkristo umfundishe mtoto ajue Mungu ni nani, ajue Yesu ni nani, ajue kwa nini ameokoka ama kwa nini anamfuata Yesu, kwa nini anaenda kanisani. Unapata Mkristo anaacha mtoto nyumbani na yeye anaenda kanisani, yeye anaenda ushirika, yeye anashughulika mambo ya Mungu na mtoto anamuacha hivyo hivyo. Hiyo ni hatari sana. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwachokoze watoto wetu, bali tuwalee katika adabu na maonyo ya Mungu. Usipomfundisha mtoto jinsi ya kuomba, jinsi ya kusoma Biblia, jinsi ya kuishi maisha takatifu yanayompendeza Mungu, hivyo itakuwa umemchokoza mtoto wako, itakuwa umemtoa katika njia za Mungu, na yeye itakuwa ni hatari. Bwana Yesu asifiwe tena. Tutaangalia hapa, tutasoma Luka Mtakatifu mlango wa 18 mstari wa 15 inasema, wakamletea na watoto wachanga ili awaguse, lakini wanafunzi walipoona waliwakemea. Bali Yesu akawaita waje kwake, akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa kuwa watu kama hao ufalme wa Mungu ni wao. Mstari wa 17 inasema, amini nawaambia, mtu yeyote asiyeupokea ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hauingii kamwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hapa tunaona ya kwamba Yesu alikuwa anafundisha watu na watu wengi walikuwa na amewazunguka Mafarisayo, watu wamekuja hapo wenye magonjwa, watu wamekuja kushuhudia, kujua Yesu. Bwana Yesu atukuzwe tena. Sasa hapo tunaona kwamba watu wakamletea Yesu watoto, lakini wanafunzi wa Yesu wakawakemea wale watoto, na tunaona Yesu akawaambia wanafunzi wake, wacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie. Hii mfano hapa iko kwa Wakristo. Unakuta Mkristo mzuri ameokoka, lakini mtoto amemfunga hizo virizi, amemfunga vitu kwenye kiuno, amemfunga vitu kwenye mikono, eti kwa sababu ya kinga. Hiyo ni hatari. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza mzazi Mkristo, mtoto anapozaliwa tu ni kumkabidhi mbele za Mungu, yaani unamwombea yule mtoto, yule mtoto ajue kwamba yeye ni wa Yesu, na mtoto apelekwe kanisani akiwa hivyo hivyo tu mdogo, na neno la Mungu litaingia ndani yake. Unakuta mtoto kama huyu anafanya nini? Anamjua Mungu tangu utoto wake. Na mzazi unapojenga madhabahu ya Mungu ndani ya mtoto, unakuta huyo mtoto hataacha njia za Mungu hadi atakapokuwa mzee, yeye atakuwa anamtumikia Mungu katika roho na kweli, na kizazi chako Mungu atakibariki. Sasa Yesu anasema kwamba tusiwazuie watoto kumtafuta Mungu. Unaweza kuta pengine mtoto ana miaka 7 ama 6, anakuambia yeye anataka kufunga, anataka kwenda kanisani, unamkataza. Hiyo ni hatari. Mzazi unamweka mtoto kuwa nini? Kuwa mlinda nyumba, na wewe unaenda kanisani, hiyo ni hatari. Nenda na watoto wako kanisani, na wanapofika kanisani usiruhusu watoto wako wacheze nje na ibada inaendelea. Wafanye watoto wako wakae hapo wasikize neno la Mungu. Wanapomaliza Sunday school, mafundisho ya watoto, ingiza mtoto wako ndani ya kanisa ahudhurie ibada, amjue Mungu. Na kama wewe mzazi Mkristo, katika nyumba yako unda ibada fupi Bwana Yesu asifiwe. Weka pale ratiba, huyu leo mtoto huyu la anahubiri, mtoto huyu anaimba, wewe unaomba namna hiyo. Na kama mzazi, ombea watoto wako, amka usiku, ombea watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia mfano mzuri katika Ana, mfano wa Ana unaposoma Samueli, unaona Ana Mungu alipompatia mtoto, alimpeleka huyo Samueli wapi? Kanisani. Na Samueli akaanza kujua mambo ya Mungu akiwa mdogo, akiwa miezi 3, ye tayari ameshapelekwa kanisani. Je, wewe unampeleka mtoto wako kanisani akiwa na siku ngapi? Bwana Yesu asifiwe tena. Mungu atukuzwe. Tunasema mtoto ni mdogo haelewi. Hiyo tunampatia shetani nafasi ya kutawala mtoto. Usipompatia Mungu nafasi kutawala mtoto wako, naye shetani atachukua nafasi. Na sahii watoto wanaharibika, sahii dunia imeharibika. Hasa ni lazima kama mzazi fuatilizia mtoto wako, ujue hata marafiki wa watoto wako, uko shuleni anapoenda, jua uko shuleni anafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mzazi Mkristo hata shuleni hujali. Mtoto akija nyumbani hata uangalii vitabu vyake, hushughuliki, umeachia mwalimu hiyo kazi. Ni hatari. Shuleni shetani ameingia huko mashuleni, unakuta watoto wadogo wanafanya ngono na walimu hawana habari. Hiyo ni hatari. Watoto wanashirikishwa kwenye miungu za kishetani, wewe mzazi hauna habari. Hiyo ni hatari. Bwana Yesu asifiwe tena. Mzazi, imefika ni wakati wewe Mkristo uamke kutoka usingizi. Mtoto anaharibika, wewe uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Je, umechukua muda ukafanya utafiti juu ya mtoto wako? Je, unajua marafiki watoto wako? Unajua uko shuleni yuko namna gani? Wakati mwingine ndio uko busy, uko na shughuli nyingi, una kazi, lakini pitia kule shuleni, angalia mtoto wako anaendelea aje, zungumza na mwalimu, jua mtoto wako anaendelea aje, na pia vile vile ombea mtoto wako. Hiyo ndio ngao, hiyo ndio nguzo, hiyo ndio ulinzi ya mzazi unaweza mpatia mtoto, ya kumwombea mtoto wako. Kabla kutoka nyumbani ende shuleni, unamwombea, unamkabidhi mbele za Mungu. Hata pia unamfundisha mtoto, unamwambia unapolala, kabla hujalala unafanya nini? Unasali, unazungumza na Yesu. Unapoamka mshukuru Mungu. Kwa sababu gani? Mungu amekulinda, umeamka ukiwa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Tena unaambia mtoto wako unapotoka shuleni, unaporudi nyumbani, kabla hujafanya kitu chochote, shukuru Mungu, mwambie Mungu ni asante. Unafundisha mtoto hata kuamka usiku na kuomba. Usiseme kwamba huyu ni mtoto haelewi. Mungu atakudai hiyo damu yake. Huyo mtoto anapotumika katika giza, jua wewe utapata ghadhabu ya Mungu kama mzazi, maana umeacha mtoto anaangamia. Sahii mashuleni kuna lesbianism, kuna uzinzi. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mtoto msichana na msichana wanafanya ngono, mtoto mvulana na mvulana wanafanya ngono, mtoto mvulana na msichana wanafanya ngono, na ni wadogo wa miaka 2, mwaka mmoja, wa miaka 7, 15. Unakuta mtoto 15 tayari ana uhusiano na wa kiume, wanaita boyfriend na girlfriend, ambapo hiyo ni hatari. Kuna magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe Mkristo, mtoto anapoharibika, Mungu anakuangalia wewe. Alikupatia mtoto, kwa nini hukumtunza katika maadili ya Mungu? Na hapo kwa Mithali inatuambia kwamba Mithali mlango wa 22 mstari wa 6 inakwambia, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Hiyo ni jukumu la mzazi, jukumu la Mkristo ya kufanya. Mtoto anapokuwa nyumbani, angalia runinga, vitu gani anatazama katika runinga. Runinga zinaharibu pia watoto. Unaachilia mtoto anaangalia makatuni. Kwanza hizo katuni ni za mapepo, zinafundisha watoto njia mbaya na zinafundisha watoto kumtumikia shetani.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambao umeokoka, usiruhusu mtoto wako angalie picha ambazo hazina utukufu wa Mungu. Hata simu unapompatia mtoto, angalia hizo vitu anavyotazama ni vitu vya aina gani. Bwana Yesu asifiwe tena. Na pia ukuwe mtu wa kumwombea, unafunga na kuomba, unaamka usiku, unaombea mtoto. Mungu atukuzwe tena. Mungu atukuzwe tena. Kwa Biblia kuna mifano mingi. Ukiangalia Samsoni, mzazi wake alifuata maagizo ya Mungu. Ndio maana Samsoni Mungu akamchagua. Mungu akaachilia nguvu nyingi kwa Samsoni. Mungu akamtumia kwa njia nyingi sana, akawapiga Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia Musa, mamake mzazi wake alikuwa anamcha Mungu, ndio maana Mungu akamchagua Musa na akafanya kazi ya Mungu. Ukiangalia Samueli vivyo hivyo. Sasa ni sisi wazazi tuwachochee watoto wetu kumjua Mungu. Hata mavazi uangalie ni mavazi aina gani mtoto wako anavaa, unamfundisha ili anapokuwa mkubwani hata kutesa, hutahangaika, hutaomboleza. Bwana Yesu asifiwe tena. Mzazi amka, Mkristo amka, usiache mtoto akaangamia, akapotezwa na ulimwengu. Damu yake Mungu ataiweka juu yako. Mungu atakudai. Hiyo ni roho ambayo Mungu anahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa wa Mungu, popote uendapo, unapoenda kusali, unapoenda kumtafuta Mungu, pia fundisha mtoto wako amtafute Mungu katika roho na kweli. Fundisha mtoto wako jinsi ya kuomba. Fundisha mtoto wako kubeba hata Biblia, asiwe na hofu. Umwambie Yesu anarudi. Bwana Yesu asifiwe. Maana wewe hutaenda na mtoto wako mbinguni. Kila mtu ana siku yake, na kila mtu atasimama mbele ya hukumu ya Mungu kivyake. Mungu atukuzwe. Mungu atukuzwe tena. Hasa mzazi tuna jukumu. Yesu anasema kwamba tulinde watoto wetu kwa njia ya kuwafundisha neno la Mungu, ya kuwafundisha kushika maagizo ya Mungu, kutii sauti ya Mungu. Unapolea mtoto katika njia za Mungu, unapata Mungu naye anafungua njia zako na anakubariki na anakutumia kwa njia utukufu wa Mungu, na Mungu anajitukuza katika kizazi chako. Lakini unapoacha mtoto anavaa vile anataka, anavaa mauchi, anafanya mambo yasiyompendeza Mungu, naye Mungu anaachilia kiboko ndani yako. Wapendwa, tutubu kwa ajili ya watoto wetu, tumrudie Mungu. Fuatilizia mtoto wako, usimwache tu hivyo hivyo, usimwachie tu mwalimu. Kuna kazi ya mwalimu shuleni na kuna kazi ya mzazi. Kama mzazi, wewe ndio una jukumu. Mungu alikupatia huyo mtoto. Usipomwombea huyo mtoto, Mungu atakudai. Bwana Yesu atukuzwe. Jenga madhabahu ya Mungu ndani ya mtoto wako, na Mungu ajitukuze katika maisha yetu. Asante Yesu, wewe ni Mungu unaweza, unastahili. Asante Baba, umenena nasi kupitia kwa neno lako. Zidi Bwana kupatia ufunuo neno lako zaidi. Bwana Yesu, linda watoto wetu, fungua watoto wetu Baba. Kazi zote za mapepo ya kuzimu, Yesu kavunjwe, karibu kaangamize. Baba, tunakupenda, tunakuheshimu. Asante Yesu, maana umeonekana, maana umetawala. Jina lako litukuzwe, liabudiwe. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amina. Asante Yesu. Barikiwe sana. Mungu akulinde, akuhifadhi.